Raila Odinga aliwaongoza wabunge wa ODM katika ngome yake mbunge wa Budalangi Ababu Namwamba katika hafla ya kurudisha shukrani baada ya mwakilishi wa wanawake Florence Mutua kuachiliwa huru. Lakini wabunge wengi kutoka eneo la Magharibi ambao wiki jana walimpiga jeki Namwamba kuhusiana na madai ya kuhujumiwa na chama cha ODM wakikosa kuhudhuria hafla hiyo. Wenyeji wakishinikiza kujua kina cha mtafaruku kati ya Namwamba na chama cha ODM.
Ababu ni wa ODM, ni wetu, na hawawezi kumchukua, manake tunaamini Ababu hanunuliki ovyo ovyo.
Hatutaki mambo ya aibu aibu kidogo kwa sababu ya ODM, watu wanasema hii, watu wanasema hii. We need to be one house. Our enemy is not your chairman. Our enemy is Jubilee.
Baadhi ya wabunge wakiashiria kuwa Ababu alikuwa anatongozwa na upande wa Jubilee.
Mtu ya CORD ambaye ameanza kwenda hivi hivi, mjue amechapa mnada huyo.
Odinga akizima mjadala.
Ababu bado ni katibu mkuu wa chama cha ODM. Na yale maneno ambayo yanalalamikia tutaongea.
Kiongozi huyo wa ODM akidokeza kuhusu mkutano wa kutafuta muafaka wa swala hili,
Kila mtu anapata pia fursa asema hii ndio inanisumbua hapa na pale. Tunatatua mambo haya yote.
akisisitiza kuwa ODM ingali imara.
Ndani ya chama chetu hakuna udikteta. Wale ambao wanaongea juu ya udikteta ni wale ambao wanaota ndoto.
Hapo jana, Naibu Rais William Ruto alimsuta Odinga kwa kile alichokitaja kama kuwafanya wafuasi wake kuwa watumwa. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.